Fred, kila Alhamisi tunawacha.
Tusome.
Soma.
Hii ni Mathayo 6:9 hadi ama hapo 9.
9. Soma 9 na 10. Nataka tuendelee sana, lakini soma tu 9 na 10.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Haleluya. Hivi ndivyo tunafaa tuombe. Haleluya. Tunaanza Baba wetu aliye mbinguni. Wale ambao wamekuwa katika mahubiri yangu mengi huwa naanzanga Father in the heaven. Huwa maombi yangu yanaanza hivi, hata ikiwa wapi, in the name of Jesus. Kuna watu labda hujui kuomba, yaani hii nataka tusaidie yule ambaye hajui kuomba. Mungu alitufunza katika Mathayo 6:9-10. Hivi ndivyo mnafaa kuombe, mapenzi yako ifanyike hapa duniani kama kule mbinguni. Imagine kama mapenzi tu ya Mungu inafanyika kwa maisha yetu inafanyika mbinguni, hii dunia ingekuwa namna gani? Lakini kwa sababu ya uwezo wetu haya mapenzi haiko katika maisha yetu, lakini kuna watu wanaiona. Haleluya! Yaani kuna mtu hata ukimwambia una pesa anashangaa, huyu anasema si ujitume. Maisha watu kama ati si ujitume ama aje? Lakini Mungu ametuambia tuwe tukiomba hivi. Nataka mwezi huu na mwaka huu katika njia ya kuomba na kusali na kufunga, ita Mungu na Mungu ataitika. Hivyo Biblia inatuambia niite nami nitaitika. Baba wetu aliye mbinguni, unaanza hivyo, lakini ongeza yako. Baada ya kusema hiyo yote, wewe unahitaji nini? Mwaka huu unahitaji hii, mwezi huu unahitaji nini, mwezi ujao unahitaji nini? Kuna mahitaji yako. Biblia inasema niite nami nitaitika. Yeremia 33:3, niite nami nitaitika, na nitafanya nini? Nitakuonyesha vitu ambavyo hauvijui, vitu vikuu ambavyo hauvijui. Nataka nikuambie mwezi huu na mwaka huu, maombi ambayo unaomba mwaka huu, ita Mungu anaitika. Muite nakwambia, sumbua Mungu mpaka Mungu akubariki. Haleluya! Usumbue mpaka akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sumbue, usiombe asubuhi ulisahau hata kuomba, utaomba kesho yake. Sumbua Mungu, sumbua Mungu, sumbua Mungu, rudia Mungu, nimerudi tena, Mungu, nimerudi tena, mara nyingine nimerudi tena. Niite nami nitaitika. Huyo Mungu utamuita aje na aitika aje? Utamuita kufanya aje? Utamuita ukifanya nini? Utamuita kupitia kwa kuomba na kusali na kufunga. Haleluya! Hivyo peke yake utamuita Mungu. Na katika kuita Mungu kwa mambo yote, kuna vitu ambavyo unafaa ufanye. Wache tu kuita, kufunga tu, lakini kuna mambo utasomea kwanza, tuendelee. Yeremia ama Yeremia, tunasema tu kwa Kiswahili inaitwa Yeremia, si ndio? Kwa Kiswahili 33:3.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema hivi Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Niite nami nitafanya nini? Nitaitika na nitakuonyesha mambo makuu makubwa. Lakini umejiuliza hiyo swali, utamuita aje? Hapo pale utapata sauti kupitia kwa kuomba na kufunga na kusali. Peleka malilio yako kwa Mungu kwa kupitia kwa kuomba. Wapendwa, tuwe tunaomba, tuwe tunaomba. Wale ambao tuko na watoto tuwe tunaombea. Sisi kwenye tumefika hapa, tulifika hapa kwa maombi ya wazazi. Haleluya! Wazazi walituombea. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa naenda shule, wananikalisha usiku, wananikalisha wananipiga lecture, wananipiga lecture. Nashindwa sasa, Wamalize niende nilale, kesho naenda shule. Sikuwa najua ni maombi ambayo wananiombea ndio imenifanya mpaka wa leo.
Amen. Amen.
Wananipiga lecture wakati nilikuwa naenda university, kesho yake naenda, walinikalisha mpaka saa 6 ya usiku kunipiga lecture. Unajua kwenye unaenda huko bla bla. Sasa piga magoti tukakuombea. Akaita mandugu zangu, madada zangu wote wakaniwekea mikono. Shida sasa wanafanya nini? Si waniachilie tu mimi niende. Lakini hayo maombi ilikuwa na maana. Wazazi, ombea watoto wenu. Wewe mwenyewe jiombee. Kama ufika wakati kujiombea, jiombee. Watoto wadogo kama waombee. Saa zingine wajui inaendelea, ombe watoto. Nitakuonyesha hao mambo makuu makubwa ndio gani? Umejiuliza? Niite nitaitika na kuonyesha mambo makubwa makuu ndio gani? Kitu cha kwanza, mambo makubwa makuu. Unajua saa hii watoto ambao wanasoma shule ambayo za bweni, unaona hizo shule kuna devil worship imeingia huko. Mtoto anafika huko anaharibika, unashangaa nini inaendelea na mtoto wako. Ombea mtoto pale anaenda, pale anasoma, mwombee, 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 mwambie Mungu, mtoto wangu anapoenda shule, tuma malaika wako watakatifu wapate kumzingira. Darasa ambaye anasoma apate kumzingira. Mahali ambapo analala, malaika wako wamzingire, asipatikane uovu ambao unafanyika, sababu kuna uovu mwingi sana. Waombee, ombee watoto. Mungu atakuonyesha makuu. Wale ambao walikuwa kwa ibada ya kwanza niliwaambia kuwa kuna mambo makuu ambayo ukiomba Mungu atakuonyesha.
Amen.
Mungu atakuonyesha. Na hayo mambo makuu yenye Mungu atakuonyesha, shetani amesimama kwa kona, anataka kuyachukua. Usipokuwa sensitive, usipokuwa mtu ambaye umesimama imara, hautajua hatima yako na hutajua hatima ya watoto wako na hutajua nini inafanya. Mungu amekuja amekuonyesha picha. Kuna siku nikiwa mdogo kitambo, Mungu alionyesha kitu, lakini nikaiona kama mzaha, sikuchukulia maanani, lakini kile kitu kikafanyika exactly vile nilivyo. Na sikuiombea, sikufanya kitu chochote, yaani nilisikia na ikaisha hivyo, nikasahau, kwani inanihusu. Na nikasema nikuombee hili jambo halikufanyika. Hayo ndio mambo makuu ambayo njia za kuomba. Usiombe tu. Unajua, ukisoma katika kitabu ambacho tumesoma mwezi huu, Isaya 58, ukienda katika aya ya 7 ya 8 hapo inasema ni wakati ambao unapea mtu ambaye ako na njaa.
Amen.
Haleluya. Usiseme tu unaomba unafanya nini? Kama ukuli lunch, hiyo lunch unapea nani? Si unakuwaga nayo? Kwa nini usisaidie mwenye hajiwezi? Haleluya. Hiyo ndio maombi, kusaidia yule ambaye hajiwezi. Haleluya. Yule ambaye hajiwezi, wewe haujakula lunch, haujakula breakfast, umepeleka wapi? Ama umerundika yote yote yote, sasa ikifika jioni unasema, hey, nilikuwa nangoja hii masaa. Leteni breakfast, leteni lunch, sasa weka hapa. Haleluya. Ni wakati ambao unakumbuka watu ambao hawana. Napenda ndugu zetu Waislamu sana. Unajua jamaa wakifungua niweke chini. Hawa jamaa wakifungua wanatuitanga tukienda kukula mchele. Pilau, si kweli? Eh? Baada ya kufunga hao sio wanafungua. Wakifungua si wanaitaka wapi? Si watu wanakulaga mchele hapo. Wewe umeaita nani? Eh? Unajua ni sababu unapata watu wengine wanabarikiwa, wewe haubarikiwi. Unajua Biblia inasema ni toa tu utabarikiwa. Hii kusema Mkristo. Eh? Luka 6:38. Ilisema Mkristo kweli? Haikusema Mkristo. Sasa wewe mwenye unapeana utabarikiwa tu. Sasa wachana hii mfalme wa mbinguni sasa. Hii ni njia nyingine. Hii njia tu ya kubarikiwa sasa.
Unajua kuna vitu viwili, kuna kubarikiwa na kuna njia ya mbinguni. Si kweli? Utabarikiwa tu. Huyu mtu ambaye ako kwa dunia anajua kutoa, anajua kupeana, huyo mtu atabarikiwa tu. Give and shall be given back to you in good measure. The measure that you give is the measure that is measured for you to receive. Si ni kweli? Ilisema Kristo. Kusema Kristo. Ni kusema. Lakini yoyote hata kama hivi kanisani ama aenda, lakini ana practice kutoa, atabarikiwa. Haleluya. Atabariki. Ndio sababu huwa napenda kupeana muongelee kidogo. Majamaa wakifungua sisi wanatuitia na tunakula kabisa, tunabeba hivi. Si ni kweli? Tunakula mpaka tunabeba.
Kabisa, watu wanabeba kwa makaratasi.
Unajua mtu ana practice nini? Unaitwa kinyume ya hiyo. Wewe unaitwa tu nyama wakula nini? Unajua tu jamani Mkristo. Muislamu, si Mkristo. Lakini amekuita. Na umeenda tena umekaa chini. Mimi nilikuwa naishi Nairobi, Maurio huko wengi sana. Na hawa jamaa unajua wanakaanga chini. Wakae kwa kiti. Na sahani yao ni kubwa hivi na wakulanga na kijiko. Mchele wanakulanga pilau yenye imewekwa hiyo. Wako na vitu mingi na nyama ya ngamia. Wao wanakulanga na nyama, wanapenda ngamia sana. Nyama ya ngamia, pilau, nyama ya ngamia. Na wanakula tu. Sisi tu Wakristo saa hii unapika tu sahani moja hapa tuanze kula kila tukuli. Si ni kweli? Ah, tukuli ba. Kweli ama si kweli? Atuambie kaa chini tukule.
Hiyo si desturi yetu. There must be order.
So kuna the secret behind it. Huyu mtu hata ukiona saa zingine mwenye anakuitia huyo si ati ako navyo, lakini amejinyima tu wakati wa kufunga hiyo chakula apewe watu wakule, lakini anafanya nini? Ni maombi anafanya. Kunapotoa chakula, wewe nao ubariki. Haleluya. Wewe nao ufanye nini? So wakati wa kufunga na kuomba ni wakati ambao utafute mtu yoyote ambaye hajiwezi, mtu yoyote ambaye ako na njaa, mtu watoto wa watu ambao wanateseka. Hiyo lunch ni ukuli, hiyo breakfast ni ukuli, umpe, si atununue mingi, hiyo kidogo tu. You know, you think that ile kubwa ndio utampea? Hapana, ile kidogo tu yenye una afford. Hilo hata hajakuwa kuitaka mchele, si ati wanapeleka mchele gunia mzima, si yenye amepika mchele zinaye, wenye watakuja baadaye watapata kuna, si ndio? Lakini yeye amefanya nini? Ametimiza lengo ambalo anataka. Wakati huu wa kufunga na kuomba ni wakati ambapo hata kama ufungi, labda najua kuna watu wengine pia wafungi, kama haufungi lakini unaomba, si ndio? Najua hufungi, mwingine afungi lakini anaomba. Katika maombi yako tafuta mtu ambaye utakubariki. Haleluya. Hivyo peke yake ndio wewe utabarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali popote kwa Biblia ilisema pokea na ubarikiwe. Haleluya. Pokea wapi? Mtu mwenye yako naye niambie. Tusome. Pokea na ubarikiwe. Yaani wewe tu you are in a receiving end. Wewe tu unaangalia pale penye unapokea. Hakuna Biblia ikisema hivyo. Give and shall be given back to you. Na pia inasema utoe kwa moyo mkunjufu, moyo mzuri. Sababu Mungu anaona hivyo peke yake utabariki. Kuna siri kidogo tu, vitu vidogo. Unaomba sawa, unaomba nini? Unataka Mungu akubariki material, akubariki na mali. Kuwa mtu ambaye unatoa. Give and shall be given back to you in good measure. Napenda sana kutumia mfano wa Deuteronomy 8:18 ama Kumbukumbu la Torati 8:18. Na pia napenda sana kutumia Mathayo 3:33. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya yote utazidishiwa.
Yaani unajua ukitafuta ufalme wa Mungu ati oh, Mungu nipei, Mungu nipei, Mungu nipei, nipei. Biblia inatuambia kwamba napenda sana na hiyo kifungu ambayo inasema kitu cha kwanza, hata kama unatafuta mali, unatafuta mtoto, unatafuta ndoa, unatafuta nini, unatafuta kazi, unatafuta nini, Biblia inatuambia kitu cha kwanza ndio hizo vitu zingine zikuje. Kufanya nini? Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, na hivi vitu zingine zitakuja, utaongezewa. Napenda sana kutumia ile mfano Mathayo 3:33, 3:33 ama, yes, Mathayo.
Mathayo 6:33.
Mathayo 6:33.
Tafuta ufalme.
Tafuteni ufalme wa Mungu. Siku ile mpotea yake na wako kitu kila saa.
Ulikuwa unachanganya na Yeremia 33.
Haleluya. Mungu atusaidie.
Acha tusome.
Haleluya.
Mathayo 6.
6:33.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote utafanya nini? Yaani hayo yote, hiyo yote unatafuta. Mungu nipe amani katika ndoa yangu, Mungu nipe pesa, Mungu nipe watoto, Mungu nipe. Biblia inasema tafuteni kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wake, haki na ufalme wake, na hayo yote utazidishiwa. Lakini kama wewe unataka kuomjana, yaani unataka urudi haya, uende hapa tu kwa kuzidishiwa, hujatafuta ufalme wake, hakuna mtu umesaidia, lakini wewe unataka usaidiwe. Haleluya. In that little, in that small, yaani kidogo uko nayo wewe, hakuna mtu unayesaidia, lakini wewe unataka usaidiwe. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio kuna kizungumkuti kidogo. Haleluya. Hapo ndio Kristo tumepotelea. Hapo ndio Kristo tunafanya hapo tumepotea. Kusema kweli, tuwe tunafuata vile Biblia inasema. Tukifuata vile Biblia inasema, utaona wewe tu kwa na siku yenye unawacha tu kutoa, utaona pia pipe zako zenye zinaleta maji zimekatika. Sijui kama mnaelewa hivi. Mimi wana practice, unajua vizuri sana, hiyo huwezi nifunza hata. Siku yenye nawachanga kutoa, mimi nikionanga tu mtu mwenye anahitaji na akuje kwangu, kama niko nayo, najua hii ni njia sasa ya kubarikiwa. In that little, kama nataka 10,000 na mimi nampea tu 500, nampea basi hii ndio niko nayo peke yake. Sitakuwa nimecollect baraka. Anataka 100 na uko na 50. Umpe hiyo 50. Si umepata, si umetafuta baraka. Si umechukua. Let me tell you this, baraka ni za kutafutwa wapendwa. Unajua hivi? Baraka ni ya kutafutwa. Huwezi kaa tu hivi baraka inakuja. Hakuna siku. Baraka ni ya kutafutwa. Praise God. Baraka ya Mungu ni ya kutafutwa. Naomba kila mmoja, Mungu atakupea baraka katika jina la Yesu. Naombea kila mmoja katika mwezi huu, mwaka huu wa 2026 utabarikiwa katika jina la Yesu. Mungu atakupea baraka katika jina la Yesu. Utabarikiwa katika jina. Kama tunafuata haya mambo ambayo Biblia inasema, utabarikiwa. Haleluya. Mwaka huu mtu atabarikiwa. Mwaka huu mtu atabarikiwa. Mimi nataka watu wabarikiwe. Mkibarikiwa, mchungaji amebarikiwa. Mkibarikiwa, kanisa imebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Ai.
Amen.
Yaani tu watu wakibarikiwa. Unajua kuna baraka zingine hatuhitaji.